Bwana asifiwe. Nitumie nafasi hii kwanza, kabla sijaendelea mbele, kumshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa kuwepo pamoja nanyi kwenye ibada siku ya leo, na kipekee sana kusimama kwenye madhabahu ili niweze kumwakilisha Mungu kusema na kanisa lake. Lakini pia ni nafasi kumshukuru mchungaji kwa neema hii ambayo ameona ni vyema kushirikiana kwenye utumishi huu. Shukuru pia wainjilisti wote kwa ujumla na wazee wa kanisa na washirika wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kalenda yetu siku ya leo ni siku ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, na kichwa cha kalenda kinatuambia Roho Mtakatifu msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu msaada wetu. Nimetamani kabla sijaenda mbele kwenye maandiko ambayo nimeyasoma, niseme kidogo kuhusu kitabu hiki cha nabii Yoeli. Yoeli ni kitabu ambacho kimeandikwa na yeye mwenyewe Yoeli, na ni miongoni mwa wale manabii wadogo, na ujumbe anaotoa ni wa kinabii, na ni kitabu ambacho watheolojia wanatuambia kimeandikwa miaka 835 mpaka 796. Kwa hiyo amechukua muda kama wa miaka 38, 39 hivi kuandika kitabu hiki, na ni kitabu cha 29 kutoka kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaja hiyo miaka, uliona nimetaja 835 mpaka 796 kwa sababu ni kipindi kile ambacho ilikuwa ni kabla ya Kristo, KKRBC. Kwa miaka ilikuwa inakuja chini. Ametumia muda mrefu kuandika hiki kitabu, lakini moja ya mambo ambayo alikuwa anaelezwa na Mungu, ambayo alikuwa anayaandika Yoeli, ilikuwa anaandika kitabu hiki kwa ufalme wa kusini wa Yuda, na anaelezwa juu ya taifa lenye nguvu, namna ambavyo limekuja juu ya taifa la Yuda, na namna ambavyo Yuda imepigwa. Yuda iko kwenye mazingira magumu, Yuda iko kwenye ziki kubwa, Yuda iko kwenye hali ngumu. Na katika mazingira hayo, ufalme wa kusini wa Yuda unapokuwa kwenye mazingira magumu ya namna hiyo, Mungu anasema na Yoeli, anamuonyesha na kumsemesha mambo kadha wa kadha, na moja ya mambo anayomueleza ni hali ngumu ya taifa lile la Yuda. Anamueleza vita vilivyotokea. Anasema kwenye mstari wa 4 mambo yaliyotendeka kwenye ile sura ya kwanza, anasema yale yaliyosagwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosagwa na nzige yameliwa na palale, yaliyosagwa na palale yameliwa na madumadu. Maana yake ni kipindi ambacho taifa linapotegemea.
Asifiwe. Haleluya. Anaachilia msaada. Mmepigwa